Moja kati ya swali kubwa sana ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza tena mara kwa mara, ninawezeje kudhibiti fedha zangu zisipotee? Ukweli ni kwamba kuna njia mbalimbali za kukusaidia wewe kudhibiti fedha zako zisipotee, lakini kubwa ninaenda kushare na wewe leo njia moja ya kuishi kwa budget. Budget ni muhimu sana. Budget ni nini? Budget ni kuiambia fedha yako iende wapi badala ya kushangaa imepotelea wapi. So, somo la siku ya leo tutaenda kujifunza umuhimu wa kuishi kwa budget na namna unavyoweza kutengeneza budget. Karibu sana. Hello, mambo vipi mwana Success Path Network, each one teach one. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Karibu sana katika siku ya leo. Leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza budget, lakini pia tutaenda kujifunza nguvu au umuhimu wa kuishi na budget kwenye maisha. Mimi ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara, lakini pia ni mwandishi wa kitabu cha Kanuni 20 za Fedha kinachoelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi kabisa. Kitabu hiki unaweza kukipata popote pale ulipo nchini Tanzania, lakini kwa wakazi wa Dar es Salaam ninaweza nikawaletea kama mtahitaji. Katika siku ya leo tunaenda kujifunza nguvu ya budget, umuhimu wa kuishi kwa budget, lakini pia tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza budget ikiwa kama ni njia mojawapo ya kudhibiti fedha zako zisipotee. Kuna sababu mbalimbali za kwa nini watu hawana budget kwenye maisha yao licha ya kwamba ni muhimu sana. Ni kama ambavyo kuna sababu za kwa nini watu hawana malengo licha ya kwamba wanafahamu kwamba kuwa na malengo wakati mwingine ni muhimu sana. Sababu ya kwanza kwa nini watu wengi hawana budget au waishi na budget ni ujinga wa kutokujua nguvu ya budget. Ukielewa namna ya kutengeneza budget ndio utaelewa budget ina umuhimu gani kwenye maisha yako, budget ina msaada gani katika kudhibiti mapato yako yasipotee. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwamba watu wengi hawajui nguvu ya budget. Watu wengi hawajui faida ambayo mtu mwenye budget anaipata juu ya yule mtu ambaye hana budget. Faida ya pili ni kwamba kutokujua namna ya kupanga budget. Kuna watu hawana budget kwa sababu hawajui ni kwa jinsi gani wanaweza wakapanga budget yao. Kuna watu unakuta sehemu fulani ya matumizi yao wanaipelekea hela nyingi ambayo hiyo sehemu ilikuwa haitakiwi kuwa na hela nyingi. Sasa katika sehemu ya pili ya somo hili ndio tutaenda kujifunza namna ya kupanga budget. Lakini sababu ya tatu ya kwa nini watu wengi hawana budget, wanaghairisha kupanga. Kila mtu anasema nitapanga kesho, nitapanga kesho, nitapanga mwezi ujao, mwaka 2022 nitaanza kuishi na budget, mwaka 2023 nitaanza kuishi na budget. Naelewa kwamba mafanikio yamejificha kwenye tabia ngumu, mafanikio yamejificha katika tabia unazozigairisha. Lakini tukija katika sababu ya nne ya kwa nini kuna watu wengi wanashindwa kuwa na budget kwenye maisha yao ni kukosa nidhamu na uwezo wa kujisimamia. Mtu anajua kabisa budget ni muhimu, anajua kabisa budget inasaidia, anajua kabisa kupanga budget, lakini hana budget kwa sababu anakosa nidhamu na uwezo wa kujisimamia. Kila mara anagairisha kupanga. Na sometimes unakuta mtu anaipanga budget. Budget ipo, alishapanga, lakini uwezo wa kuifuata budget yake, uwezo wa kustiki kwenye budget yake imekuwa ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu anakosa nidhamu. Na huwezi kufanikiwa kwenye mambo ya fedha kama hauna nidhamu kwenye maisha yako kabisa kabisa. Hili ninakuhakikishia. Yapo mengi ya kuzingatia ili ufanikiwe kifedha, lakini nidhamu ya fedha, nidhamu ya matumizi na nidhamu ya utunzaji ndilo jambo muhimu zaidi kuliko mambo yote. Sasa tukienda katika namna gani unaweza ukapanga budget kwa kipato chako. Na budget, elewa kwamba budget sio kwa ajili ya watu wenye kipato cha juu tu. Budget sio kwa ajili ya matajiri tu, hapana. Budget hata ni kwa watu wenye kipato cha chini. Hata kama unaingiza kwa siku ni 4000, hebu jua ni kwa namna gani hiyo 4000 unaweza ukaibudget kwa matumizi ya msingi, kwa matumizi yasiyo ya msingi. Kwa sababu kwenye maisha lazima ujifunze kujua kuseti priorities, kwa sababu tunafanikiwa kwa kuseti priorities zetu. Lazima ujue kiasi gani cha fedha ukitumie wapi na kwa nini utumie huko, na kiasi gani cha fedha ukitumie sehemu gani na kwa nini. Ni muhimu sana ukaelewa haya kama unahitaji kweli kuweza kudhibiti fedha zako zisipotee. Kuna hatua kubwa nne ambazo nimekuandalia katika siku ya leo zitakazokusaidia wewe kuweza kupanga bajeti. Tukianza na hatua ya kwanza, tunasema jua kipato chako. Na ili uweze kujua kipato chako, ujue fedha zako, ni lazima uwe na uwezo wa kuandika kila fedha inayoingia, kila senti. Nikisema kila senti ni kwamba uwe una uwezo wa kuandika hata shilingi 100 inayoingia. Yaani kila fedha inayoingia uwe unaandika, iwe inaingia kwenye vipato rasmi au kwenye vile vipato ambavyo sio rasmi. Kwa hiyo kuwa na daftari lako. Katika hiyo daftari lako tengeneza chumba cha mapato, alafu tengeneza chumba cha matumizi. Hii itakusaidia sana. Kwa hiyo lazima ujue, uwe una listi kila fedha inayoingia. Nimeingiza shilingi 2000 kutoka kwenye nini? Mshahara. Nimeingiza shilingi 5000 kutoka kwenye nini? Zawadi. Nimeingiza shilingi nini kutoka wapi? Andika. So andika kipato, kila fedha inayoingia ili ujue kipato chako. Kwa sababu hatua ya kwanza ya kufanikiwa kutengeneza budget ni kujua kipato chako. Hatua ya pili ya kufanikiwa kutengeneza budget ni kujua matumizi yako. Lazima unayajua matumizi yako, matumizi yako ya mara kwa mara yanayojirudia ndio muhimu zaidi hapa. Lazima ujue wewe katika kila siku kuna matumizi gani unafanya, kila mwezi kuna matumizi gani unafanya. Andika, inaweza kuwa ni matumizi ya vocha, matumizi manake bila shaka kutakuwa na matumizi ya vocha.
Kutakuwa na matumizi ya usafiri kama unasafiri mara kwa mara, kutakuwa na matumizi ya chakula, kutakuwa na matumizi ya nini. Andika matumizi yako. Kama wewe kila mwezi lazima ununue nguo, pia andika. Lazima una uwezo wa kuandika matumizi yako yote. Kwa lazima uandike matumizi yako. Mali bila daftari siku zote huisha bila habari. Msemo wa Kiswahili nadhani wengi tunaufahamu. Usipokuwa na uwezo wa kuandika matumizi yako yote unayoyafanya, vitu ambavyo unatumia navyo hela mara kwa mara, utakuja kushangaa tu, mimi sielewi. Utakuwa wewe ni miongoni mwa wale watu wengi ambao wanasema sielewi fedha zangu zinapotelea wapi. Ukiandika matumizi ni rahisi sana kujua maeneo gani unapaswa kuboresha, maeneo gani ambayo unapaswa kupunguza matumizi ili uweze kupata fedha nyingi za kutunza na za kuwekeza. Tukija katika hatua ya tatu sasa ya kupanga budget, ni hakikisha una malengo. Yes, unataka kudhibiti fedha zisipotee. Yes, unaishi na budget. Afu ili iweje ukishaishi na budget? Haya, ukiishi na budget, ukiokoa fedha, ukitunza fedha, ili hizo fedha uzifanyie kwenye nini? Watu wengi wanashindwa kuishi kwa budget. Watu wengi wanashindwa kudhibiti fedha zao zisipotee. Watu wengi wanashindwa kuwa na nidhamu ya utunzaji. Watu wengi wanashindwa kuwa na nidhamu ya matumizi kwa sababu hawana malengo kwenye maisha yao. Lazima uwe na maono kwenye maisha yako, lazima uwe na malengo. Lazima una malengo kwamba ninahitaji milioni 2 ndani ya mwaka mmoja ili nifanye kitu fulani. Na lengo lako liwe kwenye vitu unavyovipenda ili kusudi usiwe na urahisi wa kughairisha kuweza kulitekeleza au kuliendea. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Kwa hakikisha una malengo. Unapokuwa unatunza fedha, tunza fedha kwa malengo. Unapokuwa una manage fedha zako, lazima umanage kwa malengo ili kusudi ikusaidie katika maeneo mbalimbali ikiwemo kuwa na nidhamu. Kwa sababu pasipo maono au malengo watu huacha kujizuia. Hata maandiko matakatifu yanatuambia hivyo. Kwa hiyo hatua ya tatu ni kuhakikisha una malengo. Lakini tukija katika hatua ya nne na ya mwisho sasa, ambayo ndio muhimu sasa, ni tengeneza budget. Yes, umeshajua unaingiza kiasi gani kila mwezi kwenye vipato rasmi na visivyo rasmi, umeshajua matumizi yako yote yanayojirudia rudia, lakini pia umeshajua kwamba una malengo na lengo fulani ambalo unahitaji kulifanikisha mwaka 2022, labda ni lengo la kuongeza chanzo kingine cha mapato au lengo la kukuza mtaji, vyovyote vile, labda lengo la kumsomesha mtoto, labda lengo la kwenda kuanza kuishi kwa bima ya afya, vyovyote vile. Ukiwa na lengo ni rahisi zaidi kuweza kuwa na nidhamu ya matumizi na nidhamu pia ya utunzaji. Sasa katika hatua ya nne ya kutengeneza bajeti, kuna kanuni moja ambayo tunaweza kuitumia kwa moja kati ya waliokuwa maseneta nchini Marekani, anaitwa Elizabeth Warren. Elizabeth alitengeneza kanuni inaitwa 50 30 20. Anasema kwamba 50% ya mapato yako tumia kwenye vitu vya lazima. Hivi ni vitu ambavyo maisha yako hayawezi kwenda bila hivi. Hiyo ni 50%. Kwenye vitu vya lazima, mfano wa vitu vya lazima ni chakula. Yaani lazima ule kila siku, utake usitake, chakula, ununue maji, ulipe kodi ya nyumba, lazima tu uishi, uwe na sehemu ya kuishi. Lakini pia kwenye 50% tumia kwenye vitu ambavyo maisha yako hayawezi kwenda hivyo, labda kununua, kuwa na bima ya afya. Hivyo ni vitu vya lazima, yani lazima tufanye matumizi. Kwa Elizabeth anasema 50% ya mapato yako, kama unaingiza milioni 1, 500,000 utumie kwenye vitu vya lazima. Kwa hiyo katika yale matumizi yako uliyoyaandika, yale tuliyosema kwenye ile hatua ya pili ya kuandika matumizi yako, angalia ni yapi yana lazima, matumizi ya lazima. Yaani matumizi ambayo utake usitake lazima ufanyie huko. Maisha yako hayawezi kwenda vizuri bila hayo. Sasa kwenye asilimia hiyo ni 50. 30% ya mapato yako tumia kwenye vitu ambavyo ni muhimu lakini sio vya lazima. Mfano, michango ya harusi, michango ya misiba. Hii inaingia kwenye vitu ambavyo ni muhimu ila sio vya lazima. Utumie kwenye 30%. Lakini pia kwenye vitu vingine muhimu na sio vya lazima ni kwenye kufanya sherehe, kufanya harusi, parties mbalimbali. Hiyo ni kunywa pombe, kunywa soda, kunywa majuisi, kwenda kutoka out, kusaidia watu ni muhimu lakini sio lazima. Elewa hivi vitu ninavyokuambia. Yani ukiwa unatoa misaada ile ya charity, maisha yako yanaweza kaendelea au yasiendelee. Sisemi usio unatoa msaada, lakini ninachomaanisha kwamba yani katika fungu la kusaidia watu liyo kwenye hii 30%. Sasa baada ya hii 30% kuna 20% ambayo ni ya mwisho. Anasema 20% itumie katika kulipa madeni na kwenye kutunza. Kwa hiyo kama hauna madeni, maana hii 20% yote utaitumia kwenye kutunza. Na kwenye kutunza hapa tunazungumzia kuwekeza. Yaani tunza fedha sehemu ambako inaongezeka thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda. Katika kitabu changu hiki cha kanuni 20 za fedha, kwenye kanuni ya utunzaji na kanuni pia nyingine nimeelezea inaitwa uwekezaji. Nimeeleza namna sahihi ya kutunza fedha zako na nimeeleza maeneo 6 ambako unaweza ukatunza fedha zako na zikawa zinaongezeka thamani. Sio unatunza 20,000 unakuja kutoa 20. Ukitunza laki uje utoe laki na 20, laki na 50. Ukitunza milioni unatoa milioni 1 na laki 2. Lazima ujifunze kutunza, kuwekeza fedha badala ya kutunza fedha, kwa sababu kuna utofauti wa dhana ya kutunza na dhana ya kuwekeza. Sisi tumeelewana hapo eh? Sasa kwa kadri ambavyo utaweza kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kwenye ile 30% ndivyo utapata kuongeza kwenye hii 20%. Na mwisho wa siku inakuwa ni rahisi sana kuweza kupata fedha za kutunza na hata za kuwekeza. Ni matumaini yangu umeelewa leo kwa ufupi ni kwa namna gani unaweza ukapanga budget. Kama kupanga budget kutakuchanganya, tafadhali wasiliana na mimi kwa namba za simu nitakazozitaja ili nikusaidie kujua ni kwa namna gani, kwa kuzingatia kipato chako, kiwe kidogo sana au kiwe kikubwa, ni kwa namna gani unaweza kupanga budget. Naweza nikakuongoza katika hilo, naweza pia nikakuongoza katika namna ya kudhibiti fedha zako zisipotee, kama nalo hilo limekuwa ni moja kati ya matatizo ambayo umekuwa ukiyapitia sana. Sasa nina habari njema kwamba nina kitabu kama nilivyoeleza hapo awali kwamba nina kitabu nimekiandika kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kitabu kinaelezea misingi ya kutengeneza na kuwekeza fedha kwa usahihi sana. Kitabu hiki pia nimekifanyia review, nimekiweza kukitolea ufafanuzi, nimekichambua. Kwa kama utahitaji kujua ndani ya kitabu hiki kuna nini, basi angalia YouTube hapa, andika uchambuzi wa kitabu au andika tu Kanuni 20 za Fedha hapa YouTube. Utaona video zangu ambazo nimechambua kitabu hiki cha Kanuni 20 za Fedha. Utajua ndani ya kitabu hiki kuna nini. Ninaamini kitakufundisha kwa mambo mengi sana. Kitabu kinapatikana kwa 20,000 popote ulipo nchini Tanzania unaweza ukakipata. Lakini pia nina habari njema kwako mwana Success Path Network. Kama utahitaji kujifunza kutoka kwangu kwa ukaribu kabisa, nimeandaa grupu la WhatsApp ambalo nitakuadi huko, utakuwa unapata video zangu, makala, na kuna siku zingine nitafundisha, kuna siku zingine nitaalika walimu watakuwa nakufundisha mambo ya fedha, biashara, vipaji, malengo, kusudi, mahusiano ya kimapenzi na mambo yote yanayohusu mafanikio kwa ujumla. So kama utakuwa interested ili kujiunga kwenye hilo grupu langu la bure kabisa linaloitwa Mbiu ya Ushindi, nitumie majina yako kwa namba ya simu, nitumie majina yako 07 44 12 66 40, 07 44 12 66 40. Nitumie majina yako kwa WhatsApp. Alafu andika neno Mbiu ya Ushindi. Mimi nitakuadi kwenye magrupu yangu ya Mbiu ya Ushindi ujifunze kwa karibu kutoka kwangu. Unaweza kujifunza zaidi kupitia mimi, kupitia Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Victor Mwambene. Tukutane wakati mwingine.